Yatupasa nasi twende kumutangaza.
Ukiona Bwana Yesu kweli utajitambua, utaona haufai, hauko kitu, ile kiburi kunafanya, ile kujiinua, ile yote ni bure. Utajishusha, utakuwa mtumishi wa wengine, wewe ndio utaanza fanya Nilikuwa Rwanda bananiona nilikuwa nakata mayani ku barabara, bananiambia tutafute mtumishi. Nikamwambia mtumishi simkose, lakini nafurahia hii kazi nilio nayo. Unasikia ile sauti iko ndani yako, ile sauti iko nakwambia toa cha kumi, ile ingine nakwambia hapana, bali wa pastor ndio nazipatia haka, wala acha nisaidiane. Hapana, cha kumi ni cha kumi na kusaidiana ni kusaidiana, ndugu yangu. Na mimi nilikuwa najidanganya vile, sasa nikisaidia maskini natoa cha kumi. Hapana, cha kumi ni cha kumi. Limbuko, malimbuko hazikuweke tena mkanisa ya Mungu. Si, mimi ninashangaa mbele nilikuwa naziona tungali watoto kaziwa, lakini siku mingi sizioni. Je, watu hawakwenda majardin, hawakwenda mashamba, mbona hazikuweke tena nyumbani mwa Mungu? Shetani anatupofusha macho. Basi nawaza ni neno la Mungu, na mwenye masikio ya kusikia asikie. Tukimaliza katika Zaburi 50 mstari wa 16 mpaka 22. Asante.
Zaburi ya 50 mstari wa 16 hadi 22. Lakini Mungu anamwambia mtu mwovu, kwa nini kutajataja tu masharti yangu? Kwa nini unasema sema juu ya agano langu? Wewe unachukia maonyo na maneno yangu haupendi kuyafuata. Ukimwona mwizi unajiunga naye, nawe unashirikiana na washerati. Uko tayari siku zote kusema mabaya. Kazi ya ulimi wako ni kutunga uongo. Unaikaa kitako kumteta mwanadamu mwenzako. Unamchongea ndugu yako wa tumbo. Umefanya hayo yote nami nimenyamaza. Unadhani kwamba mimi ni kama wewe. Lakini sasa nitakukaripia, nitakugombeza waziwazi. Mfikiri vizuri jambo hili, enyi msionijali. Kama sivyo nitawaangamiza, wala hakuna atakayewaokoa. Amen.
Amen. Bwana tusamehe sana. Tuna nini kutangaza neno la Mungu, kumuimbia, na tuko tunafanya vitu visivyofaa. Tukiona mbamwizi tunaenda, balevi tunaenda, basharati tunaenda. Tutetana njo. Nilikuwa nadhania wanaume batetanake, lakini nishaona nabo kumbe nabo kuko wanaume benye vraiment bashakosa banamuke. Mungu aturumie sana. Neno la Mungu linasema alikuona, anaona yale yote unayoyafanya, lakini ananyamaza. Unadhania ni kama wewe Mungu alishakuwa mpole. Hapana, anaona, lakini anakuambia ufanye angalisho, sababu anaweza akakurarua, anaweza akakupatisha haya ndani ya watu. Ufanye angalisho, nasikia maneno haya. Ndugu yangu, nakuomba ubadilike, umpe Yesu nafasi ya kwanza. Bwana wetu atubariki. Lakini nitaimba tena kale ka wimbo ka mwisho. Asante. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana tutasimamishwa mbele ya kiti cha hukumu. Hapo atakapokuja Mwana wa Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Mbona wahukumu ndugu yako, na tusihukumiane? Kama ndugu akikasirika, mrejesheni kwa upole. Tuchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo
Tuifanyie kazi. Acha hii ujumbe kila mmoja itafakari ndani ya roho yake. Na Baba yetu, mara tena uturudi kama wana, uturehemu kwa asubuhi ya leo, utukubali sisi kanisa la Karmeli, wababa kama wamama, vijana, wavulana na wasichana, sote ni mbele za uso wako Jehova.
Yesu
Utujie Baba yetu na utufunze mara tena kutumikia wewe vema. Acha mara tena turudi kwa msingi wetu wa zamani, na haya maneno yapate Mungu nafasi ndani ya mioyo yetu. Baba yetu, tusaidie mara tena na utuamshe dhamiri zetu kiroho kama vile kimwili, utufunze sawasawa na neema yako Bwana. Kila mmoja apate kibali mbele za macho yako.
Yesu, asante. Jina la Bwana libarikiwe. Nina uhakika kweli kwamba Roho wa Mungu amekuzungumzia na wewe umejitambua kama vile Isaya alivyojitazama na kukumbuka ya kwamba mimi nina midomo michafu, ninakaa katika watu wenye midomo michafu na macho yangu yameona mfalme. Neno la Bwana linafika kwako leo na kuonyesha kwamba unahukumu, unasengenya, unateta, unadharauliana. Lakini je, utanyamaza kimya na kubakia hivyo? Unafikiri sababu gani neno hili lilifika? Ni kwa ajili ya kurekebisha wewe. Ukijisikia ya kwamba uko tayari kubadilisha mwenendo wako, kuomba msamaha mbele za Bwana, tafadhali simama. Simama. Zako unifanye kuwa kiumbe kipya kinachofaa kwa kazi yako. Ee Mungu wa majeshi na Mungu mtakatifu, bariki kila baba aliye hapa, bariki kila mama aliye hapa, bariki kila mmoja ambaye ametaka kwamba anataka kushuka na kunyenyekea chini ya mapenzi yako. Wewe mwenyewe umgeuze na kumfanya kuwa mpya, ili jina lako lipate kutukuka. Samehe dhambi na makosa ya wanadamu, samehe makosa yetu e Bwana, samehe na kurekebisha mwenendo wetu. Sawa vile tungekuwa na mwenendo mpya, mwenendo wa kutukuza wewe, upate nafasi ya kwanza katika maisha ya kila moja. Baba Mungu atakapotazama asione dhambi katika maisha yetu, lakini akuone Yesu Kristo na kaa ndani ya kila moja, na utukufu upate kurudi Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya msamaha mkamilifu. Tunakushukuru kwa ajili ya kubadilisha matendo na mwenendo wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kubariki kanisa la Karmel, na kwa ajili ya maonyo mazuri ambayo umeleta kwetu. Ujalie neema sawa vile tungetafakari maneno haya yapate kuleta mabadiliko katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Amen.
Hata tunasema asante kwako. Tunasikia neno la Mungu, neno letu sasa zimepita kwa kweli. Neno ilikuwa neno langu na neno lako nadhani. Aliniita niko njiani naenda vijijini na alisema, mchungaji, ningetamani kufika kutoa neno la Mungu, nina neno la Mungu. Na pale nilisikia kuna kitu nasema roho ya nabii hutii nabii. Nisikia kama kuna kitu. Mara nyingi tunakuwa gumu kupokea watu, lakini nilisikia roho inasema itika mbio, itika, itika. Kisha kuitika mimi najiuliza finalement ni nini? Naitika mbio mbio, hatuyazungumza, siyasikia. Na leo tunasikia kwamba kwa kweli ujumbe ni wetu, sababu kuna mwingine alifika hapa, nilimpatia rendezvous na alikuwa na neno hili hili. Neno tulifanya kuwa letu na tunaamini Mungu anatupenda sana. Nasema dada, Mungu akubariki. Mungu akufungulie safari njema, safari ya Injili.
Nyumba ile ni kama mtu mwenye kujenga nyumba yake juu ya mchanga. Upepo baba mkali ukaja na kuiangusha nyumba ile. Ndivyo afananishwavyo mtu anayemtegemea mwanadamu. Ndivyo afananishwavyo mtu anayemtegemea mwanadamu. Bali wamtegemeo Bwana ni kama mlima Sayuni, usiotikisika, usiotikisika, wakaa daima milele na milele.
Alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na kama niko hapa, kama niko hai kwa neema yake, namshukuru. Jina langu ni Mireille MITAMBA Nyamanjuku, mtu wa Kiomba Agwe, nina na watoto watano. Namshukuru Mungu kwa yote ametenda kwa maisha yangu. Mimi ni kusema niko dero wa wanawake, ninapenda kuwatetea wanawake sana, ikiwa kinchi hata mbele ya Mungu. Tufurahi kwa Mungu. Napenda kuwa wanawake kwa wao ni moyo wa jamaa, zaidi wa mama wa Kiafrika ni moyo wa jamaa na pumzi ya uchumi wa nchi. Wamama wasijidharau, Mungu anawapenda, watumie karama iliyo ndani yao. Wengi wanajidharau, wanajidharaulisha, wanasema ni mzee, mimi ni ana kwa Mungu na miaka. Wote waliompokea kwa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na sisi sote tuna niveau moja. Tujikaze, tutumie karama iliyo ndani yetu, sababu sisi ni funguo, funguo ya kufunga nguvu za giza, mipango ya shetani, na funguo ya kufunga baraka ndani ya jamaa, ndani ya kanisa, ndani ya nchi. Wamama wakisimama, wakiombea kanisa, wakiombea jamaa, wakiombea nchi, ni mafanikio ya zaidi. Katika Esta sura 4 mstari wa 13 mpaka 14, Mordekai akamwambia Esta, ukinyamaza wakati huu ndio msaada wa Wayahudi utatokea ingine fasi, na wewe na nyumba yako na watoto wako utaangamia. Wewe mama, nakwambia na kuonya, ukinyamaza si wengine tutaendelea tu kutangaza Injili, kuombea jamaa zetu, kuombea kanisa na kuombea nchi, na wewe na watoto wako mtaendelea kuhangaika na kufa maskini. Tujikaze sisi sote kutoa maisha yetu kwa Yesu, tuone Bwana wetu ni mwema. Ninawapenda sana. Mimi ni mwinjilisti, sikujipatia ile jina, lakini ni Mungu ndiye aliyenipatia ile jina. Aliniita, alinitafuta njia zote zile ili nimtumikie, na kama leo ananiinua, ninamshukuru na sifa zimrudi milele na milele, na ninaomba endelee kunitumikisha, nisichoke, nisilale usingizi, niendelee nikaze mwendo mpaka nipokee taji. Tuombeane, safari ni ngumu, safari ni shida. Tuombeane, tujuliane na Mungu atatusaidia. Ninawapenda sana wamama, ninapenda watu wote. Mungu wetu atubariki. Amen.
Tumetua mzigo wa deni wa injili kwa wote,
Wasipoacha dhambi,
hakuna hatia tena kwao, damu iwe